New month love yo, eh? Au love ya nini ya mwezi mpya?
Huyo ni Lionel Richie. Lionel Richie akikuambia I Love ni kazi yake ambayo alitoa 2006 kutoka katika albamu yake ya Coming Home.
Lionel Richie, Call It Love.
Ujue Lionel Richie ana watoto hawa.
Watatu.
Ana watoto watatu. Ana mtoto wake anaitwa Nicole wa kwanza, ana mtoto wake wa pili wa kiume anaitwa Miles, alafu ana mtoto wake anaitwa Sofia.
Miles.
Ehe, sasa
Mwa umeshtuka kwa Sofia hapo.
mwaka 93 Lionel Richie huyu mtoto wake wa kwanza alimuadapt.
Ndio.
Katika huu wimbo ni video vixen, ukiutazama utamwona mdada ndio huyo Nicole.
Okay.
Alimuadapt akiwa ana miaka 3. Unaweza ukamwadapt mtoto wa rafiki yako?
Nategemea mvoshibana urafiki wewe na wakati yupo hai au Ah.
Yuko hai. Unajua watu wengi huwa wanaenda kuadapt mbali, mtoto ambaye hana wazazi.
Tena kama Wamarekani wanakujaga Afrika
Lakini sio mtu wa karibu.
Sio wa karibu. Tena mtu ambaye yuko mbali na hana wazazi.
Ehe, yani ambaye wazazi wake hawatakuja kukusumbua. Lakini Lionel Richie aliadapt mtoto wa rafiki yake. Wakati huo huyu Nicole akiwa na miaka 3, wazazi wake walikuwa wanapitia wakati mgumu wa divorce. Alafu ni kama hawakuwa stable kiuchumi, kiakili, yani walikuwa kama wamevurugwa hivi.
kiuchumi, kiakili.
Alafu huyu ni mtoto mdogo tu. Kwa hiyo jamaa akamwambia, mimi naomba nimchukue mtoto wenu ni muadapt. Wakati huo yeye alikuwa bado hajapata watoto. Wakati huo alikuwa amemuoa mke wake anaitwa Brenda Harvey ambaye walisha divorce miaka mingi. Kwa hiyo wale wakakubali, na walikuwa ni watu wake wa karibu. Huyu rafiki yake alikuwa ni drama, alikuwa ni mpiga
Ngoma.
zile za kibendi bendi zile.
Bendi bendi.
Kwa akakubali, akamwadapt toka na miaka 3, na anasema yani yule mtoto kuingia katika maisha yake na mkewe alikuwa ni kama God sent. Yani ni kama zawadi kutoka kwa Mungu yeye kumchukua mtoto na kumwadapt, na akawa officially Nicole Richie.
Kutoka kwa Mungu.
So unajua adoption ile unabadilisha majina nini
Ndio.
Yote.
nini, yani kila kitu anakuwa ndo mtoto wako. Ambaye sasa hivi Nicole ana miaka 41.
Ndio.
Tayari na yeye ni mama mwenye watoto wakubwa tu. Ina maana ameshampa wajukuu.
Ndio.
Ana watoto wawili, mmoja ana miaka 14, mwingine ana miaka 16, kitu kama hiko.
Ndio.
Wameshakuwa wakubwa. Baadaye Lionel Richie alikuja akamuoa mwanamke mwingine baada ya kuachana na mkewe wa kwanza Brenda.
Ambaye hakupata mtoto.
Walipata watoto baadaye wawili, Miles na Sofia.
Wawili. Okay. Na Sofia.
Baadaye akaja kuachana naye, na anasema wakati wanaachana katika hiyo divorce, mtu ambaye aliwasaidia waelewane ni Nicole.
Ambaye ulimuadapt.
Yani ndo alifanya, yani kila wakitaka kuleta shida shida inabidi wa compromise kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana anasema alimsaidia sana wakati anapitia divorce na mkewe wa kwanza kumweka sawa.
Do.
Kwa hata watoto wanaweza kuwa ni zawadi, wakawa faraja wakati ambao wewe unapitia nyakati fulani.
Wakawa faraja. Magumu ya.
Lakini alikuja akaoa tena mwanamama anaitwa Diana Alexandra, lakini akaja akadivorce sasa hivi.
Ba mtaalam tena.
Sasa hivi of course hajawahi kupitia mahusiano yale ya haraka haraka sana. Ana mahusiano kama matatu stable.
Ndio.
Sasa hivi yuko na mwanadada mwanamitindo anaitwa Lisa Parig.
Lisa Paris.
Mdogo mdogo hivi kidogo kidogo.
Ana 32 years old.
Yaani rika langu mimi.
Leonicha na 60.
Lionel Richie anatafuta 70.
73, ana miaka 73.
72. Tatu, 73.
Kwa katafuta faraja. Yaani gari bovu limeenda kuvutwa na gari zima.
Yaani in short amemzidi miaka 41.
Safi.
Ila umemwona lakini mwenyewe sio gari bovu ujue.
Leonicha. Leonicha, age is not a number, eh?
Kwa yeye ukimwona fitness yake unajua kabisa.
Wanasema age is just a number.
It's just a number. So it's not a number.
It's just a number. Ni number tu.
Ni namba tu. Maini yako vile vile.
Sema parefu hapo 72 kwa 32.
41 years.
40, eh?
Yani miaka aliyompita ni sana umri wa yule mtoto wake Nicole.
Nicole alimwadapt wa kwanza.
Wa kwanza.
Da.
41.
Sio mchezo. Kwa hiyo Nicole anamuita mama huyu, si ndio?
Yeah, lakini sio shida.
Wote waliopita ni mama zake.
Sawa.
Sio shida, lakini hawajaoana. Ni wapenzi ambao wanaonekana mara kadhaa kwenye red carpet, wana show up.
Wakati mwingine hawaonekani hivyo, sio yale mapenzi ya kuonekana sana.
Busy kikazi.
Bado hajawa stable kama mahusiano ya nyuma.
Wale zile zilikuwa ndoa kabisa.
Okay.
Huyu bado hawajafunga ndoa, ni wapenzi tu.
Unajua Roman, na Dina, kuna mapenzi fulani Marekani wanayo, Marekani na Ulaya. Wana mtu anaweza kumwambia mpenzi wake, sasa hivi mimi ninatua. Kwa mimi sinafanya comedy, labda nataka kwenda mikoa yote Tanzania kama mikoa 15. Alafu mpenzi wangu labda radio presenter. Na tunaachana kwa muda ili mimi nimalize kazi zangu za tour yangu.
Tua yako.
Mnapeana space.
Sasa huku unaweza, huku radio presenter anaacha kazi, anakufuata wewe tour. Umeelewa?
Hapo kwenye watoto tu hapo, hiyo waliamua kwamba kila wanaloliamua wafanye kwa ajili ya mtoto. Hapa Bongo ungeweza kuuliza wewe wa mama wa baba, chagua kabisa.
Mimi wa baba, nenda kwa baba yako.
Tena tunajuaga kuwagombanisha watoto na wazazi.
Sana.
Tena mtoto anachukua zile sumu mpaka sasa anachukua nafasi ya mama au nafasi ya baba.
Mama anamjaza mtoto. Akienda kwa baba, baba anamjaza. Yaani mtoto anakuwa ana sumu, anaelea hivi. Akikaa na baba anamwona gaidi, akikaa na mama anamwona
Hatari sana. Anamwona
Mama gaidi.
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 Akienda kwa bibi anapata malezi ya kibibi. Akija mama nataka maharage.
Jioni ya leo.